Hello guys, thank you and welcome to Tina Gadget. Appreciate you so much for the support. Feel much blessed. Okay, before I talk about Lola, what Lola told Oga Obinna about Dem wa Facebook, I would first of all like to acknowledge Oga Obinna for the good job he has been doing. He is a nice father. He is a responsible father. He is a loving father. Oga Obinna is one in a million. Yani ile vibe huyu msee huleta kwa watoto wake, ameshinda wanaume wengi sana. So I'm appreciating him for being there for his kids. Ameweza kufightia watoto wake sana. Hata kwa mitandao huwa hapendi hao watoto wakiongelelewa. Yani he is there for the kids. Alafu kuna ile fatherly love mnaiona tu venye ana socialize na watoto wake. Yani ni msee tu, yani heish. He is a real man. He is a real man. So Mungu aendelee kukubariki Oga Obinna, aendelee kukupa hiyo energy ya kusupport watoto wako. Hata mnaona ana support mpaka watoto wengine wenye si wake, amewachukulia kama wake and they vibe. Oga Obinna is blessed. Amepewa pia hiyo nyota ya yani kupendwa na watoto. Watoto wanampenda tu, yani unapata ana vibe tu na watoto. So Mungu aendelee kumjalia na kumbariki zaidi, aweze kulinda hao watoto because huko mwanzo mwanzo akianza hata kuonyesha hao watoto kwa mitandao, people were like, huyu anatumia watoto kufanya content, huyu sijui nini nini, but si mnaona eh? Amemanage kumaintain hao watoto since then up to now, hadi washakuwa watu wakubwa. Mnaona washakuwa watu wakubwa. Amewalea, amewalinda vizuri, amewapa freedom yao. Yani he is a nice father. Any lady wishes to have such a husband mwenye ako there for the kids. Yani ana vibe na watoto, ako na time yake na watoto wake. You see? So kila mwanamke tu ana admire what we are seeing. Na si eti anafanya hivyo eti kwa kamera tu peke yake. Hata kuna time fulani alipigia anga nani Lola wakaongea tu. Unapata yani kila mahali tu ni vibe. Si eti hiyo wanafanya eti juu ya content peke yake, no. Hiyo ni routine yao tu ya kumake fun. Then also kitu pia nampendea zaidi, yani ameonyesha watoto wake to be free with him. Hao watoto hakuna kitu wanaogopa kushare na baba yao. In case of anything, they share everything, good or bad, and they are ready to learn from their father. They are ready to share anything to their father. Na baba yao anakuanga free also to them and to listen to what they need. Ama maybe kitu fulani wanataka kuelezewa. Anything, even about ladies. Wanauliza tu na babake anashare tu vizuri na wao. So I like that fatherly love. Father to daughter love iko tu sawa kabisa. Iko sawa? Na hapo mtoto ana feelingi ako free and she can share anything. He or she can share anything na inakubalika tu. Oga Obinna hapo nakwambia kudos. Umelea watoto pia wako na respect, umewafunza how to accept anyone in their lives, umewafunza kushare, umewafunza kusaidia, umewafunza mtaweza chukua mtu kutoka nje na wamuite their friend, their sister, their brother. That's good. Umefunza watoto wako wako na discipline. Mmeona wale watoto wamekuwa wakienda huko kina Michelle. Yaani wanapokelewa tu vizuri na hao watoto na wana vibe. I like it. Mnajua kuna watoto wakiona baba yao kana pesa na analeta leta watoto wengine, unapata hata hawaelewani na hao watoto. But hao watoto wa Oga Obinna, they are very social, they are ready to accept anyone in their lives. That's the best of all. Na hawaoni kama hao watoto wa Oga Obinna na support eti wanawalimitia freedom yao ama kusapotiwa kwao na baba yao, no. They are just ready for anything. Alafu venye baba yao amewafunza tu hiyo kusaidia, bado watagrow na hiyo kitu in their minds and they will practice it in future. Utapata tu watakuwa wakisema baba yetu tuliona akifanya hivi, akisaidia wenye wako chini. Pia wao utapata wanasupport tu watoto wenye hawajiwezi, na that's the best thing OGA OBINNA amefunza hao watoto. Na ndio maana mnaonanga OGA OBINNA bado anabarikiwa. Yaani kuna bond ako nayo na watoto wadogo yenye is unbreakable. Yeah, so mi napenda venye OGA OBINNA yani ako through na hao watoto wake. Hiyo ni kitu poa sana. Like nikiimagine sisi ni age go, lakini na imagine ile time yetu hata kukaribia babako hadi wa leo we have that ka distance with our parents, even the moms. We have the ka distance, you can't, there is limits. Kuna venye utaweza ongea na mzazi wako haukui free. Like venye naona hao watoto wa OGA OBINNA wakiwa free na yeye, sisi tulikuwa hatukuwa that free. Hata ukitaka kitu kutoka kwa baba ungetumia mama, ungeambia mama, mama, I need this and this, talk to dad. But hawa wa OGA OBINNA, they are very free. I wish to be like OGA OBINNA, yani nikuwe yule mzazi wa nionyeshe mtoto wangu she can share anything to me and she share it freely. Si eti kuna kakitu anani hide, ananiambia, anajiuliza maybe nikiambia mom hii kitu labda itamuuma ama I'm not free to share with her. You see? Sasa asiposhare na mimi, atashare na nani? So to learn something kutoka kwa OGA OBINNA na watoto wake venye wana socialize, venye wako free na yeye, na yeye pia venye ako free na yeye. Yeah, haya tukiingia kwa story ya Lola. Lola anakuanga pia very very close to the father and anaweza ongea to anything. Either ikuwe a joke ama kitu serious, yani tu yeye anaongea. So wakiwa in the midst of their communication, aliingisha hii joke, but haikuwa joke vile. Me on my side naona tu ilikuwa serious. Kuna time Dem wa Facebook aliwatembeleanga, then hajaienda kuwatembelea tena. So Lola amekuwa akiuliza babake, "Dad, Dem wa Facebook alienda wapi? Umwambie akujange kututembelea, tumemiss, we need her back here, akuje atusalimie." Yani unaona huyo mtoto ako na heshima na alipenda Dem wa Facebook genuinely. Kama mtoto ataweza miss mtu, si utajua huyo mtu alipendezwa na huyo mtu. So pia Dem wa Facebook namshukuru juu pia yeye ako na ile roho ya kupendwa na watoto, hana ile roho ya chuki, ile ya kuchukiwa. Kama nani Lola ataweza mtambua aseme alienda wapi arudi awasalimie Dem wa Facebook, please jitolee siku moja tu uende usalimia watoto wanakumiss na walikupenda na wanakuheshimu sana. So urudi tu useme hi to them. Yani wana miss pia wao ile motherly love, unaona? So rudi tu wasalimie, ni watoto wako na heshima. Alafu kitu ingine ni watu wa mitandao hawakosangi kitu ya kuongea. Hawa watoto the way mnaona wana socialize kwa mitandao, saa zingine wakimake content na baba yao, wacheni kuichukulia that serious. Unapata mtu anaanza kutusi mtoto, unamtusi ya nini? Hata kama hupendi babake, mbona unaanza kutusi mtoto akiongea kitu kwa mitandao? Si eti wanakosa heshima, wanakosa heshima aje na wanaheshimu kila mtu kwa mitandao? Mmeisikia wakitusi nani? Watoto wanafanya content yao, wako na channel yao, so pia lazima wa make content. Alafu vitu zingine mnaingililia sana, like kuna siku Lola amejoke tu akasema, "Daddy, uko na baby mamas wengi." Kwani kusema hivyo ni shida? Eti mtu anaenda na comment hapo eti huyu mtoto hana heshima, wacha kufunza watoto tabia mbaya, eti umewafunza mpaka mapema aje mpaka mambo na baby mamas. Kwani hebu niwaulize, Kwani hao baby mamas nani Lola alisema si hata mamake ako among them. So asitaje. Aya, tena bado hiyo ni joke juu wote walicheka. Ingekuwa kitu mbaya si Obinna angeboeka basi. Si wamezoeana, they can share anything. Kwani unajua shida yetu ni nini? Ni venye tu tulilelewa. Mi I blame venye tulilelewa. Juu haungeambia babako hivyo. Hata mi singemwambia hivyo. But hawa ni watoto wamekuwa free na baba yao, they can share anything. So hata mtoto akisema hivyo hakuna shida. Si wamezoea. So long as babake ame accept, iko tu sawa. Kuna mwingine niliona akisema eti akone nini Obinna amtafute, eti aconnect Obinna aende sijui apewe dawa ya Lola eti a reduce. Nini kinaumanga watu? A reduce alikwambia ako na obese. Eh? Kwani ni obese? Haki watu wengine mmejifanya mpaka madaktari. Eh. Haki, unapatananga na comment unauliza huyu mtu akiandika hii comment alikuwa anafikiria na wapi? Kitu hata ikuhusu, unaingilia familia ya mtu mpaka eti dawa ya kureduce. Lola bado ni mtoto na atafika tu stage atagain nini yake, body yake ya kawaida. Si eti huyu mtoto hata si mkubwa. Lola si mkubwa, hana obesity kabisa. Na saa zingine mkicomment kitu mind venye hao watoto ni watu wanajua kusoma. Ni watu wanaingia kwa hiyo nini content yao, wanaangalia watu wamesema nini. Mind what you write for those kids. Wale ni watoto innocent, ni watoto wana grow. Msianze kuwaonyesha chuki wakiwa wadogo. Mtoto akianza kujua mambo ya chuki akiwa mdogo ana grow nayo na inakuwa mbaya sana. Ama nini, self esteem yake inaenda chini. So let's mind what we write on those kids' content. Zingine tu ni content. Wanafanya content, so watu wasiichukulie that serious ya kuachwa ukijudge mtoto. Mtoto hajakukosea, mtoto tu wana vibe na baba yao. So ebu acheni negativity. Mwingine pia niliona anasema huyu mtoto anaongea vitu funny funny, ni mjinga tu kama babake. What? How can you dare saying such? Hey, hebu tu style up, tuache watoto wa wenyewe. Mtu content ya mtu kama haijakufurahisha, skip, kuna next. Skip tu badala ya kuhurt mtu mwenye hakuwa na intention ya kukuhurt. By the way, hakuna mtu ana making content akiwa na intention ya kuhurt anyone, no. Hakunanga. So ndio niliwaambia kama ni kukosoa mtu, mkosoe in a right way. Huyo mtu atasikia. Story na kuingisha negativity mpaka za kubody shame mtu kama ama mtoto, hiyo ni vitu zingine personal. Hiyo ni personal issue yenye sijui utasolve aje na maisha yako. Tuache kuwa bitter. Hao watoto tuwakomentie tu vizuri tukiona content yao, hata wakiwa na baba yao waseme nini, hiyo ni maisha yao, haituhusu sana. Haituhusu kabisa. So let's learn. Bado nitashinda tu kuwakumbusha. Let's learn how to deal with people on social media. Ni support ni kusupport. Mambo mengine yenye hufai kujua mingi wachana nayo tukisonga. Content haijakufurahisha, leave it alone. Songa, kuna next. Hii YouTube iko na nini content mingi sana. Ukifika mahali umepatana na content ya Oga Obinna na watoto wake na haikufurahishi, labda wewe unasikia haikubambi, move forward. Move, kuna next. So badala ya kuanza kucomment, just leave it there. Achana nayo hata usicomment. Na at least utakuwa umespare mtu na utakuwa umespare also peace ya mtu. Mtu hata kaa akijiuliza huyu mtu alikuja kunicommentia hivi alifikiria wapi. So mi hivyo ndo nilikuwa nataka kusema. Dem wa Facebook, kindly usikize maombi ya Lola, uende uwatembelee, at least you say hi to them. Ukiona wakiongea hivyo, they have missed you and they have missed your vibe. Ulikuwa una vibe na wao mbaya sana. So I'm sure wamemiss hiyo nini, hiyo company yako. So Wapitie uwaambie hi, na najua Lola na wao wengine wataridhika. Watafurahi kukuona back. So guys, thank you so much. Stay blessed and subscribe. Bye.